Mimi naitwa Josia Msomi Mrunya, ni kaimu meneja Nyanda za Juu Kusini NEMC. Katika kuelekea siku ya mazingira duniani ambayo maadhimisho yake tunahitimisha tarehe 5 ya mwezi wa 6, kuna mambo mengi ambayo pia yamekuwa yakifanyika hapa. Na wiki yote ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani tumefanya mambo mengi ambayo pia yamefanyika kitaifa, na ni matukio ambayo kimsingi yamekuwa yakilenga kuhamasisha jamii katika kulinda na kuhifadhi mazingira. Kama mnavyokumbuka kwamba tarehe 29 hata Mheshimiwa Waziri Jafo alikuwa kule Katavi akifanya uzinduzi pia wa shughuli za uoto wa asili. Kwa hiyo ametoa pia maelekezo na pia amezungumzia mambo mengi, lakini katika kuhamasisha jamii katika utunzaji wa mazingira. Lakini pia tarehe 31 mwezi wa 5 tumekuwa na kongamano kubwa la kitaifa pale Dar es Salaam. Na katika kongamano kubwa hili changamoto nyingi za kimazingira zimezungumzwa na kuangalia na kutafuta ufumbuzi. Kwa hiyo yote hii ni katika kuelekea siku ya mazingira duniani. Na kama unavyojua kwamba siku ya mazingira duniani, Tanzania kama nchi pia imekuwa ikiungana jamii ya mataifa mengine duniani kwa ajili ya kuadhimisha hii siku. Na hii siku imekuwa ikilenga kwa ajili ya kuhifadhi na kutunza mazingira, lakini pia kuwa na shughuli endelevu ambazo zinakuwa zinazingatia mazingira. Kwa hiyo katika kanda yetu pia kama unavyojua katika wiki hii tumefanya shughuli mbalimbali. Tarehe 1 tumekuwa pia na shughuli ya usafi ambayo tulikuwa na Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni rais wa mabunge duniani, ambaye tulifanya naye usafi hapa katika jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, Mafiati, Kabwe pale, lakini pia alihutubia wananchi na kueleza ni jinsi gani ambavyo wananchi wanatakiwa watunze mazingira. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukifanya. Lakini tunapokuwa tukielekea katika siku ya kesho, tunahamasisha pia wananchi kujua umuhimu wa siku ya mazingira pamoja na umuhimu na wajibu wao kama wananchi katika kutunza mazingira. Baraza la Mazingira Taifa NEMC limekuwa likitoa elimu juu ya kuhifadhi mazingira, lakini juu ya kulinda mazingira, kwa sababu mazingira ni uhai wetu. Tunapokuwa tunaharibu mazingira tunaharibu uhai wetu. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kwa namna ya pekee yake kutoa elimu kwa wananchi kwa ajili ya kupanda miti, kwa ajili ya kutokata miti ovyo, lakini pia kwa ajili ya kilimo endelevu ambacho kinazingatia pia utunzaji wa mazingira na hasa katika vyanzo vya maji. Tumekuwa tukitoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kabisa kwamba katika eneo lake analokaa, anakoishi, anakofanya shughuli zake, anapanda mti, lakini pia anahakikisha kabisa kwamba analinda mazingira kwa maana ya kufanya usafi ili kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza yakatokana na uchafuzi wa mazingira. Lakini pia hata wawekezaji ambao tumekuwa tukishirikiana naye katika utendaji wa kazi kwa namna moja au nyingine, tumekuwa tukiwahamasisha pia waweze kulinda mazingira katika maeneo yao ya biashara, katika maeneo ya shughuli, ili kuepukana na changamoto ambazo zinaweza zikatokana na uchafuzi wa mazingira. Na ndio maana katika kuadhimisha hii wiki ya mazingira tuna kauli mbiu pia. Na katika hali hii jamii na nini, baraza limekuwa likihamasisha watu waweze kufanya shughuli ambazo zinaweza zikarudisha ardhi yetu iweze kuwa ni ardhi bora, ni ardhi ambayo inakuwa na ubora na ambayo ni ardhi ambayo inaweza ikasaidia pia katika kuhifadhi uoto wa asili, lakini pia mazingira kwa ujumla, lakini pia kuepukana na changamoto ambazo zinaweza kusababisha majangwa nchini, lakini pia kuchukua jitihada za kukabiliana na hali ya ukame nchini. Kwa hiyo hii yote tumekuwa tukifanya kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba mazingira yanalindwa na hali za wananchi pia zinakuwa ni salama, kwa sababu mazingira yakiwa salama, hali ya wananchi pia itakuwa ni salama. Shauri pia wananchi na kuwaona, kutoa rai kwa wananchi kwamba kutokana na jinsi ambavyo pia Mheshimiwa Rais wa nchi alivyozungumza na alivyofanya uzinduzi wa nishati safi, basi wananchi tujikite pia, badala ya kukata miti na kutumia mkaa na kuni, tuweze kwenda katika matumizi ya nishati safi. Hiyo nishati safi ambayo kimsingi ina faida nyingi. Unaona, kwa sababu gharama yake kwa maana ya matumizi yale ya kawaida, ukishapata ule kama ni mtungi kama nini, yanakuwa ni matumizi ambayo ni rahisi zaidi, lakini pia inakuwa inazuia uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo nafikiri Tutaendelea kuhamasishana na kuelimishana, lakini tujikite kwa ajili ya kwenda kutumia nishati safi ambayo ni mbadala wa mkaa, mbadala wa miti, ili tuweze kulinda mazingira yetu.